Tusome Mithali 3 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 5. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Tunajua mlipotoka na tulipotoka. Tusimame kwa imani, tusitegemee akili zetu wenyewe. Baba Askofu, tunawategemea sana ninyi watumishi wa Mungu kwa ajili ya amani ya nchi hii, kwa ajili ya kuombea viongozi wakuu wa nchi yetu. Lakini pia katika maeneo yetu tunamoishi, ninaomba kila mtu akawe balozi wa mwenzake. Tuna maeneo yetu ya mkoa yanahitaji ukombozi wa kiimani. Baba Askofu, mkoa wetu wa Songwe ni kati ya mikoa ambayo tunatarajia kukemea vitendo vyote vya uhalifu na vya kikatili. Imani ya watu imepungua, kumekuwa na mauaji ya kikatili ambayo hayaleti taswira nzuri katika nchi yetu. Na hakuna watu pekee wanaoweza kukemea jambo hili, ni sisi Wakristo, ni sisi viongozi wa madhehebu na makanisa kuungana na serikali ili kukemea jambo hili. Kama limeshindikana kisheria, basi kiimani Mungu anaweza akatukomboa.